Habari za muda huu tena, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Kupewa TV. Mimi ni Juma Kupewa ambaye leo nitakupitisha kwenye ni namna gani unaweza ukatengeneza confidence yako kwenye mambo mbalimbali au ujasiri kwa Kiswahili chetu cha kila siku. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakuwezesha kujijengea ujasiri kwenye mambo mbalimbali ambayo unahitaji kuyafanya au unafikiria kuyafanya au ambayo unayafanya kwa wakati huu. Basi twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunapozungumzia ujasiri ni ule uwezo wa kukabiliana na jambo kwa wakati fulani au kufanya jambo kwa wakati fulani, lakini pasipo kuogopa au kufanya kwa usahihi zaidi. Kwa hivyo kuna vitu kadhaa ambavyo tunatakiwa kuvizingatia kama ifuatavyo. Cha kwanza, tunatakiwa kuanza na kuangalia jambo lile ambalo watu wengi sana hupenda kujilinganisha na watu wengine kwamba mbona nimeshindwa, yule kama fulani, mbona fulani alishawahi kujaribu akashindwa. Acha kujilinganisha na watu wengine. Hii itakuletea changamoto ya kutokuwa na ujasiri katika jambo lako ambalo unalifanya, au fulani alishawahi kufanya, mwisho wa siku watu wakamcheka, akashindwa. Kwa hiyo unapofanya jambo lako, basi acha kujilinganisha na watu wengine, hiyo itakusaidia zaidi. Lakini jambo la pili, ongeza ujuzi katika lile jambo ambalo unalikusudia kulifanya. Basi hakikisha unakwenda kujifunza zaidi au unaongeza ujuzi kutoka kwa watu ambao either wameshawahi kufanya au watu ambao wanaelekea kufanya. Kwa kimsingi katika mambo yote ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku ni vitu ambavyo vinafanywa na watu wengi. Kwa hiyo jifunze kwa watu wengine ni namna gani wao wanafanya, namna gani wanafanikiwa. Kwa hiyo hiyo itakupa njia ya wewe kuweza kufanya jambo lako. Haimaanishi kwamba unatakiwa ufanye kama wao walivyofanya, hapana, lakini inaweza ikakupa ramani ni namna gani unaweza ukafikia jambo lako. Lakini jambo lingine, jiambie maneno mazuri. Watu wengi sana wanapoenda kufanya mambo fulani huwa mara nyingi wanajikatisha tamaa kwenye mambo yao ambayo wanakwenda kuyafanya. Kwa hiyo wenyewe unataka kufanya jambo fulani, unataka labda kwenda shule au kufanya A, unaanza kujiambia maneno ambayo kwamba mimi siwezi kufanya kwa sababu ya jambo A, jambo A, jambo B. So sometimes hiyo kitu inaweza kuletea changamoto. Kwa hiyo jiambie maneno mazuri ili uweze kufanikisha hilo jambo ambalo unalikusudia. Lakini kitu kingine, jifunze kwenye changamoto ziwe ni sehemu ya kujifunza. Kimsingi watu wengi wanapopata changamoto kwenye kuendea jambo fulani basi hukata tamaa. Sasa kwenye kujijengea ujasiri unatakiwa kujifunza. Changamoto hiyo ni sehemu ya darasa ya kile kitu ambacho unakiendea. Kwa hiyo unajifunza kutoka pale kwenye changamoto, basi unapiga hatua nyingine kuelekea hatua inayofuata. Jambo lingine, fanya mazoezi ya kile kitu ambacho unakikusudia kukifanya. Kama ni mzungumzaji, public speaker, basi fanya mazoezi ya self talk sometimes. Hiyo itakusaidia kuweza kuwa imara zaidi kwenye kile ambacho unakusudia kukifanya. Lakini kitu kingine, tambua uwezo wako. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kwenye jambo fulani ambalo unalifanya, unaweza ukawa uko vizuri zaidi kwenye jambo A, lakini kwenye jambo B unaweza ukawa hauko vizuri zaidi. Kwa hivyo tambua uwezo wako ulipo. Kama kwenye jambo A unaweza kufanya vizuri zaidi, basi ni vyema zaidi kuweza kuhakikisha unaweka nguvu zaidi kwenye hilo jambo A. Lakini jambo lingine, hakikisha acha kulalamika. Changamoto iliyopo hasa kwa vijana, tunapokutana na changamoto fulani mara nyingi tunakimbilia kulalamika. Kimsingi fursa ipo kwenye watu wanaolalamika. Mara nyingi kabisa tafsiri watu wanalalamika maana yake wameliona tatizo. Tatizo wameliona maana yake hakuna utatuzi. Kwa hiyo unapokuwa unalalamika maana yake hujatatua tatizo bali unaendeleza tatizo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unapoendelea na jambo lako basi acha kulalamika au punguza kulalamika. Hiyo itakusaidia zaidi kujijengea ujasiri kwenye jambo lako unalolifanya. Lakini pia ongeza uzoefu, tunaita experience. Ongeza uzoefu kutoka kwa watu ambao wamefanya, kama nilivyokwisha kusema awali, hiyo itakusaidia zaidi kuweza kuimarika zaidi kwenye kujenga ujasiri wako. Lakini pia watu wengine wanaweza wakafanya mambo fulani katika kufikia malengo yao, ila wamefikia kwa asilimia ndogo, basi sherehekea hata yale malengo madogo ambayo umeyafikia, yatakufanya uongeze zaidi juhudi, lakini pia na ujasiri wa kuweza kufikia kwenye lile lengo lako ambalo umelikusudia kufikia. Mpaka kufikia hapo, tukutane kwenye session inayofuata. Asante na kwaheri.